Ni Alhamis ya Agasti 9 mwaka 2018 na kusalimia popote ulipo pale Tanzania. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Janet Mesomapya na nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti. Karibu tuzifahamu habari zote ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele lakini na wa nyuma wa magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo kama inavyokuwa kila asubuhi. Lakini kabla ya kuanza na magazeti ya leo, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno kapile. Kapile maana yake ni chakula cha biashara kinachopikwa na kuuzwa sokoni au magengeni. Hiyo ni maana ya kapile na hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana. Naanza na gazeti la Daily News ambayo ina habari mbalimbali. Habari kubwa moja kati ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili ni pamoja na Rais mstaafu Benjamin Mkapa amewataka wananchi kushirikiana na serikali kutatua migogoro ya ardhi nchini. Hiyo ni moja kati ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Nyingine ikiwa ni uhandisi nchini waiomba serikali kuongeza idadi ya mafundi mchundo ili kusaidia katika utekelezaji wa mpango mkakati wa kuwa na uchumi wa viwanda. Ni habari nyingine pia ambayo undani wake uko kwenye gazeti la Daily News la leo. Naibu waziri wa madini aagiza kukamatwa kwa mwekezaji wa mgodi wa dhahabu wa Magambazi kwa kukiuka masharti ya leseni ya uchimbaji. Ni habari nyingine pia inayopatikana kwenye nakala ya gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Kwenye upande wa michezo ambao ni ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili, habari kubwa ni Chama ang'ara wakati Simba ikilazimishwa sare na Asante Kotoko ya Ghana. Wapenzi wavutiwa na kiwango bora cha Simba. Ni habari ambayo kwenye ukurasa wa nyuma. Kampuni ya magazeti ya serikali TSN yanogesha sherehe wakati Simba Day ikisisimua da. Hiyo ni habari nyingine imepatikana kwenye kurasa za michezo za gazeti hili. Ligi ya nane bora Zanzibar yazidi kupamba moto huku Jamhuri ikiifunga Hard Rock 2-1 katika ligi inayoongozwa na Zimamoto yenye point 10. Hiyo ni habari nyingine ya michezo. Na wakala wa ligi ya mpira wa kikapu Marekani yani NBA akabidhi vifaa vya mpira huo nchini Tanzania. Kuna mipira zaidi ya 370. Hizo ni habari za michezo kwenye gazeti hili la Daily News. Tukienda moja kwa moja kwenye gazeti la HabariLeo, pia limesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo kwenye ukurasa wake wa mbele ni pamoja na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali katika sherehe za nane nane ataja mikoa inayofanya vizuri pamoja na mikoa mingine minne inayofanya vibaya katika utendaji na uadilifu kwenye kusimamia ilani ya CCM. Ukitaka kujua undani wa habari hii pata nakala ya gazeti la HabariLeo. Habari nyingine ikiwa ni Rais mstaafu Benjamin Mkapa asema ili taifa liweze kupiga hatua kiuchumi ni lazima watu wafanye kazi kwa bidii. Ameyasema hayo akifunga maonyesho ya nane nane mkoani Simiyu mwaka huu. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye gazeti la HabariLeo. Mapato ya ATCL yamezidi kupanda kwa kasi baada ya kuwasili kwa ndege ya Boeing 787-8 Dreamliner na kueleza kuwa kwa sasa inauza tiketi hadi 1000 kwa siku. Hiyo ni habari njema kabisa. Unaweza ukapata nakala ya gazeti hili kuisoma kwa undani. Na mashine za risiti za kielektroniki zinazotolewa na mamlaka ya mapato yani TRA zinatarajiwa kuanza kutengenezwa nchini ikiwa ni mkakati wa kuongeza mapato na kuondoa usumbufu kwa wafanyabiashara. Hizo ni baadhi ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku ya leo. Kwenye ukurasa wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Kichuya Okwi Ndemla wafunika Simba Day iliyofanyika jana, ni moja kati ya habari kubwa hizo. Chilunda hatua rasmi Hispania na WCB yawapa wasanii wake magari. Hizo ni habari za michezo na burudani zilizopamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Unaweza kupata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, kujua undani wa kile kilichoandikwa humo kuanzia kurasa zake za mbele, za nyuma, lakini pamoja na za ndani. Asante kwa kuwa nami Kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka hapo tumefikia mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Tafadhali endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Dailynews na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, sina la ziada.